Kwenye sehemu hii ya kuimba?
Kwanza kabisa nimeamini kwamba nina kipaji cha kuimba. Na pili, sauti ilitoka ndani yangu ikaniforce kwamba hebu unatakiwa kuimba. Umewahi kuwa na kitu ambacho kinakusukuma? Yaani kinakwambia fanya hiki, fanya hiki, basi hiyo ndio sauti ambayo niliyokuwa nasikia. I think ni sauti ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa swala la kuanza kuimba au kutamani kuimba ni la muda mrefu sana, ila umeona 2020 ndio muda mzuri sasa wa kuanza kuimba rasmi.
Ndiyo, kwa sababu unajua sikuwahi kutamani kuimba sasa hivi mwaka huu, bali tangu hata kabla sijakuwa EBITOKE.
Okay.
Ila si unajua kila kitu lazima kiwe na hatua. Kwa hatua ya kwanza
Pitisha hii mic shike, maana sauti iko mbali sana.
Maana
mimi na hatua
okay, najua kuna zile negative comments ambazo umeshakutana nazo wakati unaingia kwenye muziki. Nataka uniambie ni comment gani ambayo umekutana nayo ikakudiscourage kia aina fulani hivi kupelekea labda kutokutamani kuingia kwenye muziki.
comment, negative comments zipo kila siku, umenielewa? Tangu naanza zilikuwa ni nyingi sana, lakini kwa sasa hivi mi hamna kitu kinachoniumiza na I think sasa hivi nimekuwa diva.
Okay.
Umenielewa? Niko tayari kuface kitu chochote kile.
Okay.
Kwa mtu yeyote hawezi akanikatisha tamaa akanistopisha, hata anitukane vipi, hata kama aniambie EBITOKE hauwezi, yani mimi siamini kwake. Mimi naamini kile ambacho kiko ndani yangu, basi ndio hicho kitu ambacho naweza nikasema nakiamini.
Okay. By the way, kuna wivu ambao umekuwa ukizungumziwa, kuna wivu mzuri na wivu mbaya, kuna wivu wa mafanikio ambao watu wengi wamekuwa wakiusemea kwa uzuri. Ni msanii gani wa kike hapa Bongo ambaye umekuwa ukimwangalia tangu zamani labda na umekuwa ukitamani kuwa nafasi ambayo yeye yupo na unadhani kama ungekuwa ile nafasi ambayo yeye yupo ungefanya vizuri zaidi?
Hayupo. Hayupo.
Hakuna msanii wa kike yote ambaye unatamani kuwa nafasi ambayo yupo sasa hivi?
Mimi nampenda sana Vanessa na Andy. Mimi unajua wasanii wa kike wengi nawapenda isipokuwa Gigy tu ndio simkubali. Ila wengine wote waliobaki mimi nawatamani nafasi zao.
Gigy. Kwa nini Gigy haumkubali?
Basi tu, sio lazima niwe fans wake unajua.
Okay.
Yeah, sio lazima. Kuna mtu mwingine hanikubali mimi, ni sasa na mimi pia simkubali yeye.
Okay. By the way, kuna interview ulifanya ukasema kuwa Gigy amekuwa akikuongelea vibaya, kuna baadhi ya maneno amekuwa akiyasema, nikatamani sana, nikasema nikutana na EBITOKE nimuulize ni maneno gani ambayo Gigy aliongea yakakukwaza sana.
Siyakumbuki, lakini kawahi kuniongelea vibaya.
Okay.
Na ndo maana mpaka leo simkubali. Kwanza kaniblock. Hivi unajua mtu ameniblock mimi nitampendaje? Ameniblock bila sababu ujue. Kwa siwezi kumkubali mtu aliyeniblock mimi. Hata kama angekuwa hajaniblock, siwezi kuwa fans wake au hajatokea nikatamani kuwa fans wake.
Okay.
Japokuwa ninasikiliza nyimbo zake mimi. Nyimbo zake nazisikiliza, ila yeye kama yeye personality yake, lifestyle yake sivikubali.
Okay. Hivi mtu akimuuliza EBITOKE Gigy Money ni kioo cha jamii, utamjibu nini?
Mimi nitamwambia Gigy Money ni kioo cha malaya, sio cha jamii.
Okay.
Nitamwambia Gigy Money ni kioo cha wadangaji. Siongei hivi kwa sababu nataka kiki, hapana. Naongea hivi kwa sababu image aliyojiwekea. Yeye angejiangalia kwanza kwa sababu ni mzazi, amezaa mtoto wake. Yale yote anayofanya baadaye mtoto wake atayaangalia. Vitu vinajisave, vitu vinabaki. Mtoto akikua atakutana navyo. Kwa sasa hivi yeye angejiona kama mama ambaye anatakiwa muandalie mazingira mazuri mtoto wake. Umenielewa? Labda kama na mtoto wake atakuwa kama yeye. Lakini mimi ningekuwa ndo nipo kwenye nafasi yake, ningejibrand, yani anaweza akajiheshimisha kwa jamii, akajitoa kwenye image ambayo amejiweka, unanielewa? Kwa sababu kwa image sasa hivi ambayo amejiweka yeye kama yeye sio nzuri. Yaani kifupi sio nzuri.
Okay.
Yeah, kwa upande wake atajiona oh, Gigy ni kiki, lakini kwani unafikiria kuna nani ambaye hawezi kufanya matukio kama yake?
Okay.
Kila msanii hapa anaweza. Unafikiria kwa nini wasanii wanajipa thamani kubwa? Ni kwa sababu wanataka heshima. Umenielewa? Mtu mwenye akili zake hawezi akasema anamfuata Gigy Money kumpa deal. How comes? Mtu unalopoka lopoka unajiweka kama kichaa, sasa mtu atakufuata vipi?
Okay.
Kwa anatakiwa ajibrand na pia angalie future. Future ni muhimu kuliko anayofanya sasa hivi kwa sababu yanaweza akamdhuru baadaye.
Okay, unadhani nini kilipelekea yeye kudhani labda Nandy anamwibia deals ambazo amekuwa akizipata, zile endorsement ambazo amekuwa akizipata?
Hamna kitu kama hicho wewe. Nani anaweza akamwibia dili? Kwa dili gani imemfuata kwa mtu kama huyo? Siongei kwa sababu sio eti nataka kumuongelea yeye. Kwanza sitaki kumuongelea yeye. Leo niulize tu mimi nimetambulishwa au vipi tumalize maswali.
Okay. Ni msanii gani wa kike narudi tena unatamani kufanya naye collab hapa Tanzania?
Nani, Vanessa, Ruby na nani mwingine? Nani Simko?
Zuchu.
Zuchu, nikashamsahau.
Yeah.
Okay.
Na nani mwingine? Mtamtie
Legend, JD.
Ile JD na nani?
Yeah. Na Ruby?
Ruby nishamtaja. Hao wote, yani wote wasanii wa kike, hata Gigi pia ikibidi.
Yeah.
Okay.
Ila tu abadilishe tabia zake kwanza.
Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay.
Basi nishamaliza maswali, nadhani tumemaliza.
Na maswali bado yanaendelea. Brother, una swali? Okay, turudi kwa Simco. Simco, kuna stories zimekuwa nyingi of course.
Namba niambie.
Najua unakutana na zile negative comment. Uzuri wa leo pia tumeona kuna ile negative ambayo mtu ameongelea kwa Simco hajawahi kutoa hit song. Comment kama zile huwa unapambana nazo vipi?
Kwanza kabisa unajua mtu anaposema hujawahi kutoa hit song, labda yeye kuna aina ya mziki wake ambao yeye anaupenda. Kwa hiyo labda Simco bado hajatoa ngoma ambayo inaendana na aina ya mziki ambayo yeye anapenda. Kwa hiyo huwaga tu unazichukulia kama changamoto, kwa sababu bado mimi naendelea kufanya kazi na kila siku najaribu kubadilika. Kwa hiyo nachukua tu changamoto kwamba kuna siku nitatoa ngoma ambayo yeye ataiona hit song.
Okay.
Yeah.
By the way, ulikuwa mpenzi wa EBITOKE. Sasa sijajua mlikuwa au bado mnaendelea, kwa sababu tumemsikia EBITOKE akisema kuwa Simco alikuwa mpenzi wangu. Is it true au ameongea tu kwa sababu ya kuwafurahisha raia?
Ebi, ni kweli kabisa ambacho mkiongea kwamba kwa saizi sisi ni watu ambao tunafanya kazi chini ya lebo moja, lakini zamani kweli tulikuwa tuna mahusiano ya kimapenzi, lakini baadaye alivyokuja kufa, so kwa sababu hata mimi kipindi ambacho natoa ngoma zangu ambazo nimezitoa nyuma kama mbili tatu, ambazo kuna moja ilikuwa inaitwa Mwanana, nyingine ilikuwa inaitwa Mikogo, ni ngoma ambazo zote nilikuwa nikiziandika wakati niko kwenye mahusiano na Ebi. Kwa hiyo hata Ebi yeye alikuwa anajaribu kuchangia baadhi ya melody na baadhi ya maneno. Kwa hiyo nikawa namwambia kumbe basi kama unaweza hiki kitu, unaweza kabisa ukaingia studio na ukafanya kikawa kama mmoja ya biashara yako. Kwa hiyo kitendo kile naona pia kikampa nguvu, kwa sababu hata yeye mwenyewe tayari nyuma anasema alishawahi kuimbaga kwa watu wengine kwenye ngoma zao. Kwa hiyo kikampa nguvu yeye kwenda kumfuata brother ambaye ndio Clemo, na kumuomba aweze kuingia kwenye lebo ambayo mimi nipo. So nimefurahi pia kumuona kuingia kwenye lebo ambayo nipo. So mimi na Ebi ni watu ambao tunafanya kazi tu pamoja kwa saizi.
Okay, tuongee ule ukweli sasa kiushikaji. EBITOKE yeye yupo na tusiongelee kwa sababu EBITOKE ni mwanao, alikuwa ex wako, rafiki yako wa karibu. Tuongee ule ukweli. Ni kweli kuwa EBITOKE anaweza kuimba? Yaani tuongee tuje kwenye reality, kwenye ukweli wenyewe ambao nataka uongelee hapa.
Kama nilivyosema, kuna nyimbo ambazo nilikuwa nimetoa nyuma na zilikuwa zina support yake yeye ya baadhi ya maandishi na melody. Kwa hiyo na kitu kikubwa kwa msanii ni kuwa na uwezo pia wa kutafuta melody nzuri na kuwa na uandishi pia wa maneno mazuri. Kwa hiyo ukiniambia mimi nimpe asilimia, basi nitampa hata asilimia 90. Ila zile 10 nyingine nitaacha, kwa sababu usanii pia unahitaji pia msanii akutane na producer ambaye wanaendana pia kwenye kusikilizana na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Nikutajia kwa haraka haraka wasanii watano wa kike, nataka EBITOKE umweke kwenye nafasi au kwenye namba ambayo utaiweka wewe. Namba moja mimi nakuwekea Lady Jaydee, Zuchu, Nandy, Fasta Fasta, EBITOKE mwenyewe na au labda EBITOKE unampa namba ngapi?
Hapo nitamweka Jide namba ya kwanza, pili nitamweka Ebi, alafu atafuata Nandy na tutamaliza na Zuchu.
Okay.
Yeah.
Okay, la kumalizia sasa kwa mashabiki ambao wanakucheki muda huu kupitia channels hizi ambazo wanaziona muda huu.
Mashabiki ambao mnatazama, ninachowaomba ni kwamba mfuatilie account zetu za YouTube ya Simco, lakini pia ya EBITOKE, na kuanzia kesho tunaiachia nyimbo yetu ya kwanza kabisa ambayo imetoka chini ya lebo ya CDM Music. Tunaomba support yenu ili iweze kufanya vizuri, kwa sababu bila nyinyi hakuna sisi. Yeah.
Okay, asante sana. EBITOKE mbona kakimbia bwana, swali langu la mwisho. Kwa EBITOKE kwa.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.